Baba, ungejua nimeshapata suti. Bado mchumba tu.
Kila siku unaniambia umepata mchumba, mbona uoi?
Baba, wale wachumba wote wale mieyusho yani wale wote hawajatulia.
Mieyusho ni moto. Kama hawajatulia unataka nikuwezeshe hapa mzimu mmoja. Kuna mizimu mirembo mirembo hapo unaweza ukatoka nayo huko. Wakaanza kukutamania hata wasanii.
Ila kweli. Lakini baba, mizimu si ndugu zangu.
Wewe ulisikia wapi?
Hapo kweli nimechanganya. Lakini Evans, mimi sitaki habari za kusema umepata mchumba. Oa.
Ah, baba, shida sio mchumba. Yaani kama hapa nimeshapendeza nikitoka tu barabarani hapo. Handsome boy, sura inaita, nywele shombe shombe. Lazima nitapata mchumba.
Shombe shombe mwanangu umepata wapi? Uko wetu sisi ni kipilipili.
Ah, baba, hizo swaga tu. Kichwa naona kuna kipilipili kabisa hapa. Sasa mimi nilikuwa nataka kwamba nikishapata mchumba kuwe na honeymoon.
Mbona unachoshinda kwenda honeymoon nini mwaka 2025 na kila kitu mnacho?
Ah, shida sasa sio hiyo. Shida honeymoon mimi sina sehemu ya kwenda.
Golden Trust Lodge ndio kila kitu. Yaani pale ukifika kila kitu. Unataka yale mavyumba yenye AC, ukitaka maji ya moto yapo.
Ah,
Ukitaka wifi ipo. Parking najua ndio mwanangu huna gari lakini una vidaladala vyako unaweza ukaweka pale parking na ukaonekana ulipaki ipo. Ukitaka kufungua kinywa chakula kipo. Shida yako nini Evans?
Naenda kuoa leo leo.
Hii ni maajabu.
Jirani na stendi ya Dodoma ya 88. Sasa hivi Evans nimeshakufanyia mbinu za mzimu hapa. Sasa hivi unaenda mjini mwanangu. Unakuwa star sio muda mrefu utakuwa huko Dodoma unaenda kwenye vikao vya serikali unahudhuria. Unaenda unashindwa kwenda kulala pale Golden Trust. Hata kama ukitaka tu kutembea tembea kuna muda mwingine wewe stress.
Stress za mikate.
Unanikosoa Kiingereza, ada nimelipa mimi. Hicho Kiingereza unachoongea si ndio cha kwangu mimi?
Kasongo yeye Mombali nanga.